Yes.
Hapo hapo. Dakika 20 ambazo Wydad watakuwa wana push, wanatumia energy kubwa. Simba wafanye nini? Nyie mmeingia uwanjani, mwamuzi amepuliza kipenga, watu wameanza kukanyaga kanyaga kanyaga kanyaga. Zile dakika 20 za mwanzo tunapambana sasa, tusiruhusu chochote mpaka zile zipite.
Ndio.
Mnyama afanyeje?
Yeah, sawa. Ndio maana nimesema unampa mpira yule, unamkubalia, usiminyane naye.
Usipishane naye.
Usipishane naye. That's the principle. Ukipishana naye na wewe uwe na nguvu ya kutosha. Je, Simba wana nguvu ya kutosha? Jabu silihitaji unipe.
Mimi sina. Mimi sina jawabu.
Kwa hiyo Simba wa relax.
Okay.
Simba ule ndo muda wao. Yaani Simba ule ndo muda wao wa kusema hii game sisi tunaiweza, hii game sisi hatuiwezi. Wampe mpira, watulie. Watakuja kwa pressure, wao waitulize pressure. Unaitulizaje pressure sasa? Mpe mpira, rudi nyuma. Bana. Bana uwanja kwa sababu goli liko katikati. Ili mtu afunge atakimbia pembeni huko, akitaka kufunga lazima atauleta mpira katikati.
Cross
Kwa cross and whatever. Sawa, na vyovyote vile. Ndio maana hata hizi wing zao hizi wakipeleka mpira kule, unafikiri nia yao kubwa ni nini? Wakipeleka mpira pembeni, nia yao wakipeleka mpira pembeni ni kwamba wanataka wachezaji wengi wa Simba watoke katikati kwenye goli waje pembeni, alafu wao wanahamisha mpira kutoka huku walipo wachezaji wapeleke huku ambao kutakuwa na namba ndogo. Wakishakuwa na namba ndogo na kwenye mpira, ambapo kitu cha kwanza ili uweze kuwini, jitahidi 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 umshinde mpinzani wako, uwe na idadi kubwa ya wachezaji. Tunaita numerical advantage. Sawa, au numerical superiority. Kwa aina ya uchezaji ambao wachezaji makocha huwa wanataka, huwa wanapendelea sana, ili mimi nikuzidi wewe, lazima nihakikishe katika group lolote litakalokuwepo uwanjani, basi nipate idadi kubwa ya wachezaji wangu kuliko wachezaji wako. Kwa hiyo utaona wanapeleka mpira pembeni kwa yule Burhani sijui nani yule au huyu Al-Haddad huku, sawa, ni ana madhumuni, anajua huku Shabalala atavutika, sawa, kama yule kiungo wake wa kushambulia atakuwa amekuja kusaidia, naye atakuja huku pamoja na defensive mid atakuwa amekuja kukava. Wachezaji wangapi hao mzee? Watatu. Je, mimi nikifanikiwa kupitisha mpira katika kile kikundi cha wachezaji watatu kule ndani kuna kuwa uchi hakui uchi? Kuna kuwa uchi bro. Sawa, ndio maana hawa jamaa wanapeleka mpira pembeni wanaleta huku. Sawa, kwa hiyo Simba umeniambia wafanye nini? Wanatakiwa wawape mpira, watulie, wabane zao uwanja. None of their business pembeni huku. Kwa sababu wale watakuja stesheni mtu mmoja watu wawili kama Simba wanavyofanya. Sitaki kutoa hiyo siri ya Simba sasa jinsi wanavyoshambulia. Simba wana staili yao ni ngumu sana. Ni ngumu sana.
Tuzungumze. Mpira uko wazi, Fumbwe, kila mtu anatazama na
Umeona hivi jinsi ninavyoongea? Hivi ninavyoongea? Kule kuna jamaa yangu nilisoma naye Germany kule. Naye anafuatilia. Tumesoma naye darasa moja kule. Na ni football analyst kule. Sawa, uweze akachukua hii ikawa matatizo. Kwa hiyo hii tuna reserve kwa sababu sisi hapa tunapigana sasa kama nchi, unajua naitetea nchi.
Yes, sahihi.
Kwa hiyo let me reserve kile anachofanya, akomalie kile kile anachofanya, ila tu tahadhari sasa kwa their system of operations ya defensive mid Mzamiru na kiungo Punda, kama watakuwa ndio pacha, basi waangalie namna yao ile ya kukaba. Mara nyingi wanaenda flat. Kama uliangalia game ya juzi, kuna two situations zilitokea, walienda flat. Nikisema flat da, sasa sijui hata hapo nielezeje.
Walienda flat wawili kwa pamoja.
Yani yes, walienda in a single line hivi.
Wawili wanakukaba.
Yes. Sasa hii ukikutana nyinyi mkiwa mna apply pressure kwa yule mchezaji ni carrier of the ball, mchezaji mwenye mpira, sawa, akipitisha katikati inakuwa ni rahisi. Yani akipiga mpira katikati, yes, mpira unavuka ile line of defense.
Kuna gap
Sawa, eh? Kwa hiyo hapo ninachotaka kusema sasa, kama wanaenda flat, wanatakiwa waendeje?
Kuna style fulani hivi, wewe unatangulia, mimi, yani in a diagonal movement tunafanya.
Kama vidole umeweka hivi.
Yes, kama ni vidole unaweka design fulani hivi, wewe unaenda.
Unaenda moja unasubiri.
Yeah, ndio hapo ninasema hivi weke hivyo, kwani unafikiri nini hiyo? Ni rahisi rahisi? No. Yani hiyo ni football science mzee. Tunafanyaje? Tunapunguza angle. Yani angle is automatic kwamba yule jamaa kule akitaka kupitisha hii angle sasa haiko ile 180 tena. Imepungua, itakimbilia mpaka kwenye nyuzi kadhaa hivi 45 ngapi hivi. Umeshanisoma. Kwa hiyo yule hata kupitisha mpira katikati hawezi. Kuna situation mbili. Kuna moja walifanya exchange mpira walitoka, afu kuna vitu tena kama yani na vitu vingi sana tutaongea nadhani. Wale jamaa walifanya group tactic ya wachezaji watatu. Sawa? Kwenye zone gani? Kwenye zone is almost ya 11 au 13 nadhani. Umeona?
Ambayo hiyo inapatikana wapi?
Inapatikana kwa mfano sisi tuna face, yani timu yangu inakuja huko kwako. Ukishavuka katikati, yani hii katikati, hii halfway line, sawa? Huu upande huu wa kushoto sasa. Kama nataka kukaribia kwenye kibendera cha kona, lakini sasa sio kutoka kwenye ile goal line mpaka kwenye hii 18 hapa. Sawa, hii box hapa, achana nao kile kipande. Sasa hiki kipande cha hapa hiki kwenye hii halfway line mpaka kwenye 18, lakini isiingie katikati tena.
Kuelewa.
Sawa, isiingie kwenye central zone. Tunatoka huku mpaka mwisho wa half spaces. Sawa, kwenye hii zone hapa hii sasa hii. Ndio kitu hicho ambacho kilitokea. Lakini pale unaona kabisa walienda wawili, walimfuata anaitwa majina yao magumu sana wale jamaa. Umeona?
Lugha ya Kiarabu inataka matamshi
Anaitwa jamaa gani sijui. Akatan. Lakini ni kwa sababu gani walienda hivyo? Yani they were poor in football science technique. Walienda hakutengeneza zile angle of approaches zinazotakiwa. Walifika kwenye ile intervention zone, yani ile eneo sasa mimi natakiwa wewe ni chukua action, yani faster pale, lakini walienda pamoja, yani hata ile misingi ya ulinzi ambao unatakiwa huyu mmoja anaenda, mwingine anatakiwa afanye cover. Huyu akienda anatakiwa atumie the wide area, yani huu upande wa pembeni kama support yake. Maana yake ni nini? Nimeshaona kwamba hapa mwenzangu anafanya cover, natakiwa huyu nimlazimishe. Na mlazimishaje sasa? Ndio tunakuja ndio football science. Mwili wangu natakiwa niuwekeje? Nimlazimishe. Kwa hiyo lazima mimi nizidi huku sehemu ya ndani ya uwanja ili huyu nia yake atoke, lakini wao walienda flat hivi. Kuna nanilio yote mwongozo wote?
Hapana.
Naweza kuendelea? Yes, unaona. Kwa hiyo mimi hapa ninachoambia Simba wajaribu katika ile defensive discipline. Hawa hii mioyo hii ya Kanuti na Mzamiru wanatakiwa watumie sana hiyo kitu, wasiwavamie wale watoto.
Mzamiru
Wale watoto wako very agile and fast, yani wanyumbulifu na wako haraka.
Hapo hapo.
Na
Umekuja kusema kwamba mimi nataka nikuulize kitu.
sawa sawa.
Ulichagiza kwamba eneo ambalo mpinzani atakapokuwa na wachezaji wewe uwe na namba kama hiyo ama zaidi ya hiyo.
Na
Kwa mfano pembeni kuna watu wawili, peleka namba watu wawili. Kwa lugha rahisi man to man, wafuatiliaji wanajua man oriented pia lugha hizo zinatumika.
Ndio.
Mmeenda wawili, wale watu wako very sharp. Ikatokea sharpness yote, mtu akatani akaondoka. Kule kunakuwa kuna gap la watu.
Ndio.
Tunafanyaje?
Sawa. Ulizo swali zuri sana ambao watu ni vizuri nao wakajua, ni kwamba kwenye defense mara nyingi tunatakiwa timu inayo defend iwe na idadi kubwa kuliko wale. Kwa sababu gani? Katika principle za ulinzi unatakiwa mwenzio anapo apply pressure kwa mchezaji ambaye ana mpira, the carrier of the ball, sawa? Kuna mwingine anatakiwa afanye covering. Umeona eh? Ndio maana nimekwambia kule wale wanaenda as a group of two or three. Mara nyingi huwa wanafanya a group of two. Sawa, nia na madhumuni wanajua kabisa nyinyi mtakuja a group of two or three. Sawa, katika lile eneo ambao wao wako na mpira.
Kwa hiyo automatic ukishakuja tu wale pale kunakuwa na mtu pembeni nje ya lile eneo la kuchezea, ile sehemu ambayo pale yani kwa sababu mpira unajua ni mpana, eh? Mpira tunacheza sana hizi kwa zone na hizi zilifanywa tafiti maabara. Yes. Perfect kabisa. Umeona? Yani kwenye ile zone pale is automatic kwamba mpira utatoka pale, wale jamaa, ndio maana nakwambia nimewafanyia tafiti. Simba wanatakiwa wawe na defensive discipline zaidi ya juzi, kwa sababu juzi
Basic.
yes, sasa ni zaidi ya basic.
Hapo imepatika mgagaziko.
Ile ni zaidi ya basic bro.
Okay.
Ile ni zaidi ya basic kwa sababu wale jamaa wana station kwenye hii 4-4-3-3 yao, wale jamaa wawili kwanza sio flat. Yani ile 4-3-3 yao, hizi 3-3 zao sio flat hata siku moja. Sawa, eh? Sio flat. Kwa nini? Utaona kwenye watatu wa juu it's almost kama hakunaga striker. Yes. Yani huyu jamaa ana drop deep kama hayupo.
Ambaye ni wa kwanza kwenye wale watatu.
Yule katika wale watatu. Si hawa watatu. Huyu wa kushoto wide striker, sio winger.
Winga. Ah, okay. Ni strikers.
Tunaita wide striker. Yani kwa sababu hata ukiangalia nature, kwa mfano ile huyo nakwambia Haddad, naturally sio winger, ni striker.
Okay.
Ukifuatilia is a striker. Kwa hiyo wanamweka kwa pembeni, is a wide striker. Umeona, huyu mwingine huku wide striker, winger. Huyu mwingine wote ni right footed. Lakini utamwona mmoja huyu wa right footed wa kulia wanamweka sawa, na mwingine right footed lakini wanamweka kushoto. Nia na madhumuni yao unajua ni nini? Nia na madhumuni yao is automatic kwamba huyu anakaa kushoto ambaye ile jina nikilikumbuka nitafurahi zaidi.
Sawa, sio shida.
Yes, umeona huyu is automatic kwamba yeye anatakiwa akati aingie ndani kabla hajafika ile zoni ya 16 kule. Sawa? Yani ile sasa karibu na kibendera kule anatakiwa akati. Sawa? Ile akikati ana provide free space kwa fullback wao namba 3, hii wing back. Sawa? Kwa hiyo utaona wow. Sasa huyu ambaye ni central, huyu central striker ana, si ulikuwa umuoni mwanzo, unamuona huku yuko deep, anakuja na wenzie wawili
Wanaongeza namba na kwa
watatu, na jamaa wanashambulia. Kaangalie replay zao, wanashambulia, wakishambulia wanakuwa sita
okay.
sita. Sasa angalia Simba wakiwa na wachezaji wanne nyuma na wawili Mzamiru pamoja na Kanute, sita. Maana yake ni nini? 6 kwa 6. But sio nzuri katika misingi ya ulinzi. Nani akabe, nani afanye cover? Umenisoma eh?
Na kusoma vizuri.
Unatakiwa mtu akikaba huyu anafanya cover.
Lazima Simba wazidi idadi.
Yes.
Okay.
Lazima wanatakiwa wazidi. Ndio maana unamuona Kibu.
Dancing Rasta
Yani Dancing Rasa is a must player
kwenye mchezo huu
kwa mchezo huo.
anahitajika.
Is a must play player. Yani mchezaji ambaye lazima acheze. Kwa sababu gani? Kwa sababu za kisayansi, is physical fit. Sawa? Unamuona kabisa Kibu yuko ana utimamu. Nitakuja kama nikisahau unikumbushe. Kama nikisahau unikumbushe kuhusiana na Ntibazonkiza.
Atakuwa awepo ama asiwepo?
Ni maelezo nitakayotoa ndio utajua.
Twende nakusikiliza.
Sawa? Yes. Yes. Kwa hiyo hapa ninachotaka kusema kwamba umeona Kibu kutokana na energy yake, Kibu ni bulldozer yule. Hachoki.
Powerhouse, gridi ya taifa.
A powerhouse. Naam. Umeona? Kwa hiyo sasa yule ndio anatakiwa awepo, hawa jamaa anawezana nao. Ana nguvu, ana kasi. Nilikutajia advantage ya yule Jabran Na yule Jamal. Sawa? Nimekwambia wale jamaa ndio jamaa wanawatumia, lakini Simba wakitaka pia wafaulu, wale wale wawapatie shinikizo, watafaulu.
Wana press.
Yes. They are very skillful. They are physically fit, but they are not quick, are not fast.
Weakness hiyo.
Yes. Ndio maana nimekwambia nikisahau unikumbushe kuhusu Saido.
Saido. Nalo.
Unalo eh?
Nalo.
Ehe. Umeona? Kwa hiyo wale wale jamaa ambao wanafanya Simba wakifanikiwa kupata mchezaji ambaye yuko mnyumbulifu, yuko fast, watapita pale pale katikati. Na ndio maana umeona mipira mingi juzi jinsi ilivyokuwa inachezwa ilikuwa inatupwa pa. Kuna mpira mmoja, kuna mpira wa pili, wale jamaa wanashambulia wengi nakwambia. Na ndio maana unaona kama sometimes unaweza kahisi wako wengi uwanjani kuliko mpinzani, lakini hapana. Muda wa kushambulia ukifika, fullback zao washambuliaji. Muda wa kufika kwenye hii defensive mids moja moja nyingine pale na mshambuliaji. Pata picha kule mbele tuna wana watatu. Mstari katikati wana watatu, waongeze na mid mmoja, waongeze. Zola anaonekana mbele kwenye set pieces, kwenye kona, kwenye hii set pieces ndo anaonekana, lakini ndo anamtumia kama rest defense wakati timu iko kwenye shape. Simba wakipata mchezaji ambaye yuko fast, kwa sababu Baleke ni goal getter, one mistake one goal player, hiyo haina wasiwasi, lakini hana kasi, hana kasi in comparison to ukimlinganisha na Zola.
Zola mtu sana Zola.
Ndio maana umeona, yani yule ndo anaweza kalaumiwa kesho kutwa endapo Simba watafanya hicho kichopo kichwani kwangu.
Tuendelee kuzungumza.
Sawa? Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Wale moja kwa moja tayari nimekwambia watacheza aggressive game. Aggressive game mara nyingi ili uicheze na ufurahie, uenjoy, useme yes, this hii game, manake lazima nifanye high pressing. Sawa. Kuna mwingine anafanya pressing game lakini anaanza kufanya mid pressing, midfield pressing hapa. Yaani anakuachia wewe unakuja na mpira, ukishafika kwenye hii zone sasa hapa mimi ndo na apply pressure kwa nguvu. Umeshanisoma? Huyo naye manake anacheza kwa tahadhari ili asidhurike, kwa sababu ninapoanza kufanya midfield pressing is automatic, hii backline yangu iko chini. Lakini ninapoanza kufanya high pressing is automatic, team lazima iwe juu, kwa sababu siwezi nikawa nafanya high pressing, line ya wachezaji watatu wanafanya pressing kule, alafu wachezaji wengine waje kuje kwa kwenye midfield, haiwezekani. Kwa nini? Wataacha gap kubwa sana, na mpira ni mchezo wa nafasi. Yaani wewe utanifuata, lakini ukinifuata mimi naangalia where the ball, where the opponent, mpinzani yuko wapi, where the space.
Nikahit pale.
Yes, nashambulia ile nafasi wazi. Umeona? Kwa hiyo hiki ndicho hicho nimesema, wale jamaa watakuja na pressure na watafanya, yani 100%, more than 100% I assure. Zaidi ya 100% na kuhakikishia wale jamaa watakuja na high pressing game,
Sawa.
aggressive.
Nakuelewa uzuri.
Umenielewa eh? Kwa hiyo sisi Simba kama Watanzania, ingekuwa ningesema ya sisi Yanga kama Watanzania. Umenielewa sijui eh?
Sana.
Don't got me wrong.
Nimekuelewa vizuri sana.
Sawa eh? Sisi Simba kama Watanzania tunatakiwa wale jamaa wasome vizuri. Wale jamaa watakuja juu, wakisha kuja juu kule mbele, kama ni Baleke basi Baleke wahakikishe. Ndio maana nasema kuna system moja Simba wanaitumia, sitaki kuiweka wazi.
Muda mrefu umeniambia hilo, basi tuiache na kukumbusha.
Na sawa.
Nimekukatisha.
Ya Saido.
Saido.
Ya Saido, yes. Saido katika wachezaji nimefanya ile video analysis juzi katika wachezaji ambao wamepoteza mipira kwenye ile final third, eneo la mwisho. It's almost anaweza kaa anaongoza
Kwa mchezo dhidi ya Wydad.
mchezo wa Wydad.
Mchezo hapa Tanzania.
Yes. Yeah, kwa sababu hata ukiangalia zile a critical moment, saa ukiangalia zile critical moment, wale jamaa nimekwambia wale watatu, wale Jabran na huyu Jamal, sawa, namba 6 mgongoni, age go.
Jigo. Huo msemo nishawahi kusikia na nikufurahishe na wewe.
Yeah. Usikie. Yeah.
Nishawahi kusikia kwenye timu moja ya African Lyon. Hasa bado kuna watu wadogo wadogo wengi wanacheza na watu ambao wamezidi rika. Huko mwe kwenye timu. Sasa wale wadogo wadogo kwa wanacheza wana dribble, wanaambia Jigo.
Age go.
Mpe kubwa Jigo, Jigo.
Wauni.
Ah, umenikumbusha.
Yes, kwa sababu Jabran captain yule is almost 30.
Jigo.
Age go.
Sawa.
Umeshanisoma eh? Lakini age go yake ukilinganisha na Saido, Saido age go sana. Yani on comparison miaka miwili mitatu kwenye football mingi bro.
Kuliko Jabran. Sawa.
Hususan ukishafika kwenye 30 na kuendelea. Hiyo miaka miwili mitatu inaweza ikawa is almost nothing ikiwa uko kwenye 20th kabla hujafika 25.
Okay.
Scientifically proven. Sawa, lakini ikishafika kule ile rate ya nani hiyo inakuwa ya nguvu kupungua inakuwa kubwa sana. Sasa angalia juzi mipira jinsi alivyokuwa anaipoteza. Ndicho hicho ninachotaka kukwambia. Na ndio maana umeona pia hata kwenye posti yangu juzi nimetoa options. Options sijajua how fit is Phiri is. Sawa, yani ana utimamu wa aina gani. Sawa, lakini if that's not a case, waangalie option ya mchezaji ambayo iko quick and fast pale. Atawaletea matatizo wale wachezaji wale wazee wawili katikati.
Okay, kwa hapa Saido Ntibazonkiza na Moses Phiri, kwanza kwako anatembea na Moses Phiri.
Sijajua. Sasa hapa siwezi kulitolea nanilio lolote kutokana sijajua fitness. Light ingekuwa Phiri hajaumia alafu ana utimamu ule ule alianza nao ligi, I would prefer Phiri kama angekuwa na utimamu ule ule. Unajua tena ukishapata hizi injuries ni kurudi kidogo ni changamoto. Kuna ile psychological torturing ambayo inafanyika pia kwamba mtu anahisi labda kama nikigusa hivi naweza nikaumia. Kwa hiyo sehemu ambayo mtu anatakiwa ingie tafu, pia mtu mwingine anaogopa. Lakini nadhani ulikuwa unamuona Phiri mwanzo the way jinsi alivyokuwa, yani yuko fiti, ingia ingia, weka weka, umeona angewasumbua.
Sahihi.
Phiri ni versatile player, anaweza kutumia kulia, anaweza kutumia kushoto. Umeona, kuna mipira mingine juzi mtu ulikuwa unatakiwa ufanye first touch setting. Yani first touch setting unaweka, unagusa mara moja, hiyo ni setting. The second is shooting.
Alifanya Kibu Denis kwenye mchezo wa dabi goli la pili. Anakuja Bakari Nondo ana set, anazunguka nyuma yake ana hit.
Perfect.
Yes, nakumbuka.
Perfect. Umeona eh? Sasa juzi nimefanya video analysis ile, ndio maana nina vitu vingi sana vya kuweza, na pia wale jamaa nimeona jinsi the way wanavyocheza.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.